Wananchi wa kata ya Sokonwani katika eneo la Olgilai ambapo ndipo ambako yalikofanyika mazishi yakidaiwa ya kwamba ndiko mwili wa Robert ulikopumzishwa, walikuwa na shauku kubwa ya kutaka kumwona mwanaume huyo, huku wananchi wenye hasira kali baada ya kukaa muda mrefu na kushindwa kumuona walitaka kwenda kufukua kaburi hilo ili kuweza kubaini ni nani haswa aliyezikwa katika kaburi hilo.
Inawezekana tukaamini hata hii COVID. Maana muamini kwamba amekuja. Naomba muende mkafanye kazi nyumbani.
Baada ya kurupushani zote hizo, Ayo TV pamoja na millardayo.com ilimpata kwenye mahojiano maalum Robert ambaye tulizungumza naye na kusema kwamba hajawahi kufariki kama ambavyo ilivyodaiwa, lakini mama mzazi wa kijana huyo anasema kwamba ni kweli mtoto wake alifariki dunia na aliaga mwili wake, na huyo ambaye ameonekana hivi sasa ni mtoto wake. Na kingine alichosema, alidai kwamba wakati wanauzika mwili wa mtoto wake, jeneza ambalo lilikuwa na mwili huo lilitingishika wakati walipokwenda makaburini kwa ajili ya kupumzisha mwili huo. Kuna hili ambalo limechukua vichwa vya habari kwamba wewe ulifariki. Hebu tuanzie hapo.
Ne kuwa
Ulifariki. Ni kweli?
Sijafa. Nafariki kabisa ndugu yangu. Hata hiyo toyo waliosema imenigonga haijanigonga toyo.
Hilo shamba lazima utaliuza.
Ne nauza. Nauza.
Umeeleza kwamba kaburi lilikuwa linatingishika.
Linatingishika. Yaani sasa wakati kaburi sanduku linaenda sasa kupelekwa kaburini. Sasa hapo likaanza kutingishika mpaka lidumbukizwe chini, ikanyamaza kidogo. Sasa wakati kaburi nani imefika katikati kufukiwa, ikaanza tena kutetemeka.